Katika sehemu ya 5 ya katiba yetu ya Chama cha Mapinduzi toleo la mwaka 2017 inasema kwamba dhumuni mojawapo ni kushinda chaguzi za serikali kuu na serikali za mitaa Tanzania bara na Zanzibar. Na hilo ndio jukumu ambalo kila chama cha siasa linalenga. Lakini kwa nini CCM? Historia ya CCM inajulikana. Amani tunayoiona, utulivu tunaouona ni kwa sera safi na usimamizi wa serikali za Chama cha Mapinduzi tokea awamu ya kwanza mpaka leo tuko awamu ya 6. Kwa hiyo tunapozungumzia kuichagua CCM sio kwa sababu tu ya kutaka CCM ishike madaraka, hapana. Ni kwa sababu ya maslahi mapana ya nchi yetu kuendelea kuwa na utulivu, kuwa na amani, ili maendeleo yaweze kuwa kwa kasi kama ambavyo tunaona. Chama cha Mapinduzi ndio chama kikubwa kwa sasa kupita vyote Afrika. Na hivyo wenye viti wetu wa mitaa na wajumbe, mnapogombea mjue mmepata heshima kubwa sana. Mpo katika chama sahihi kwa maendeleo ya nchi yetu. CCM imetoa tamko ambalo ndio kama ilani ya chaguzi za serikali za mitaa. Tamko hili liko kwenye ngazi zote, wilaya, mkoa, na tafadhali wagombea wote tuwe na tamko hili linalotuongoza ambalo limetaja mafanikio ya serikali ya awamu ya 6, na hii ni sifa kubwa ya kujivunia kwa sababu CCM leo haitafuti uongozi wa serikali za mitaa kujifunza. Viongozi hawa watakapochaguliwa tarehe 27 watakutana na ilani ambayo itakamilika mwisho wa mwaka kesho 2025. Kwa hiyo watashiriki kwenye kukamilisha kazi za maendeleo kama ambavyo wabunge wote hapa wamezitaja na wametoa ushuhuda, na sisi wote ni mashahidi. Katika jiji la Mbeya tumeona shule zilizojengwa, zahanati, vituo vya afya. Na niwaambie ndugu zangu, leo asubuhi nilikutana na vijana fulani wakasema barabara imesimama kujengwa ya njia 4. Niwaambie miradi hii siri yake kubwa uanze kujengwa. Ukishaanza kujengwa ni lazima uishe. Na kwa mfumo walioweka Dr. Samia Suluhu Hassan, barabara hii inaenda kukamilika. Lakini hata miradi ya maji yote inaenda kukamilika kabla ya uchaguzi wa 2025. Hiyo ndio ahadi ya kukamilisha miradi ya utekelezaji wa ilani. Lakini tuseme tu kwamba mmeona Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ni muasisi wa falsafa ya R4: maelewano, kuvumiliana na kujenga jamii yetu upya. Wote sisi ni mashahidi. Kwa sasa tuna uhuru mkubwa sana kama Watanzania. Na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, kila wakati amesema maendeleo ni yetu sote, hayana itikadi za chama wala dini wala jinsia. Lakini mnaona kwa sasa kwenye mkoa wetu wa Mbeya katika vijiji 533, ndugu zetu, mimi nasema ni ndugu zetu kwa sababu wote tuko katika kujenga nchi yetu. Ndugu zetu katika Vijiji 533 wameweza kuleta wagombea katika vijiji 196 tu. Sisi tunaelewa, na ndio maana Mama Samia ameweka falsafa hii ambayo vile vile itasaidia kujenga vyama vingine. Lakini kwa sasa wakati wanajipanga, lazima nchi isonge mbele. Lazima nchi isonge mbele. Na sisi kama CCM tunawaombea sana, kwa sababu tumeona wenzetu badala ya kukaa na kujipanga kwenda mbele, inaonekana kama kuna maeneo wanapishana wenyewe kwa wenyewe. Lakini sisi mwongozo wa Mama Samia lazima tuwaombee ili waweze kupatana, ili waweze kushiriki vizuri zaidi kwenye mchakato wa maendeleo ya nchi. Na maelekezo ya Mama Samia si ruhusa kufurahia migogoro yao. Tufanye kazi ya kuwaombea, kwa sababu tunawahitaji kushiriki kwenye maendeleo. Lakini sasa wakati ndugu yako yuko hospitali, nyumbani mnaacha kupika mpaka apone, watoto hawaendi shule mpaka apone. Ndio maana tunasema tuchague wagombea wa Chama cha Mapinduzi ili mchakato wa maendeleo uwepo, uendelee, kwa sababu Watanzania tunasema wenzetu hawa na Chama cha Mapinduzi ndio wenye dhamana ya kulinda demokrasia ya nchi hii, kuikuza demokrasia yetu. Kwa hiyo tutaendelea kuwasaidia watakapokaa sawa, basi tutawapeleka. Ni kama mtoto, huwezi kuwa mtoto wa darasa la 7 ukamkabidhi mke, haiwezekani. Tuache wakue, wakishakomaa tutawakabidhi mke. Kwa wana Mbeya, tafadhali tuwaombee wenzetu, lakini shughuli ziendelee. Wagombea wa CCM wapo kwenye mitaa yote jiji la Mbeya, kwenye vijiji vyote katika mkoa wa Mbeya, kwenye vitongoji vyote. Twendeni tarehe 27 tukapige kura. Kwa wale ambao ni wagombea pekee wa CCM, tafadhali twendeni tukapige kura ya ndio. Bado hawajashinda, ni wagombea. Na wale ambao tuko na wenzetu, twendeni tukawapigie wana CCM wagombea kura za ndio, kwa sababu hawa wanaenda kwenye mfumo. Kwanza wana tamko, wana ahadi watakachofanya kwenye serikali za mitaa. Wenzetu mpaka leo hatujaona wanawaahidi nini Watanzania watakapokuwa viongozi wa serikali za mitaa. Sasa ni hatari sana. Mtu ambaye hajakwambia nitakufanyia nini anakuomba dhamana. Tunasema sisi wenzetu hawa, sisi tuko nao, lakini wakati huu CCM iendelee kukaa madarakani. Na ndugu zangu, serikali za mitaa ni eneo nyeti sana. Ukisema tunajenga zahanati, zahanati itajengwa aidha kwenye mtaa au kwenye kitongoji au kwenye kijiji. Zahanati haijengwi hewani. Ukisema unajenga shule, ukisema unajenga barabara, ukisema unapeleka mradi wa maji. Kwa hiyo swala la chaguzi za serikali za mitaa si swala la majaribio. CCM imeshathibitisha, Dr. Samia Suluhu ameshathibitisha uwezo wa kusimamia maendeleo kwa kasi ambayo wote ni mashahidi. Kwa hiyo wananchi wa Mbeya, tumeona amani iliyopo nchini, tumeona utulivu ulioko nchini, tumeona viwanja vya ndege vinajengwa, barabara zinajengwa, miradi ya elimu, Miradi ya afya, uimarishaji wa sekta zote. Tumeona rais wetu anavyofungua nchi yetu, na nyinyi ni mashahidi, kwa sababu hapa ni eneo ambalo kwenda kwenye nchi za kusini watu wote wapitia Mbeya. Hebu tumuunge mkono Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuchagua wenye viti wa mitaa, wenye viti wa vijiji, wenye viti wa vitongoji na wajumbe wa halmashauri zote, ili sasa kuwe na ufanisi mkubwa zaidi kwenye maendeleo ya nchi yetu. Lakini tumeona jinsi gani viongozi wetu walivyo mahiri. Tuwaunge mkono na serikali za mitaa. Tukimaliza tunaenda kwenye uchaguzi wa mwaka kesho wa madiwani, wabunge na rais. Haya ndio matayarisho, na tumeona uwezo wa wabunge wetu. Hebu tuiunge mkono CCM kwa sababu tuna kila sababu. Tumeona maeneo mengine mengi ya kijamii, hata michezo. Mheshimiwa Rais wetu kwa sera na utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, tunaona kwenye sekta ya soka. Hata jana tumeona Tanzania tumeingia kwenye fainali za AFCON. Tumshangilie sana Mama Samia. Tumeona viwango vya michezo nchini vikizidi kupanda. Twendeni wana CCM kifua mbele, tukawaeleweshe wananchi nini kimefanyika, na hatuna haja ya kutoa hadithi hewa, kwa sababu vitu vilivyofanyika vinaonekana kwa macho ya kila mtu. Twendeni na sisi kama chama, hizi ni siku 7 za moto. Wanachama wa CCM na washabiki wote na wapenzi wote wa Chama cha Mapinduzi, twendeni tukamfikie kila mwananchi, twendeni tukamfikie kila Mtanzania na tumueleweshe umuhimu wa kuchagua viongozi ambao wametokana na Chama cha Mapinduzi. Siri kubwa ni kuendelea kudumisha maendeleo, amani na utulivu wa nchi yetu na mshikamano wetu. Niwashukuru sana wana Mbeya, niwatakie kila laheri. Najua mpaka tarehe 26 kisheria kampeni zimeruhusiwa. Tunawashukuru sana viongozi wa dini, viongozi wa kimila. Tunaomba muende kuwaelewesha wananchi, kuwaelezea mafanikio yaliyopatikana chini ya serikali ya Chama cha Mapinduzi, ili tuweze kufikia Tanzania mpya yenye maendeleo ya juu zaidi, haswa maendeleo ya watu wetu. Niwashukuru sana na nimalizie kwa kusema kidumu Chama cha Mapinduzi. Samia, Samia, asanteni sana. Kampeni za Chama cha Mapinduzi za serikali za mitaa 2024 zimefunguliwa rasmi hapa jiji la Mbeya, na sasa Chama cha Mapinduzi kwenye ngazi zote, kuanzia kwa balozi, kwenye shina, kwenye tawi, kwenye kata, kwenye wilaya na mkoa, twendeni tukapambane. CCM oye!